Nikwambie tu kwamba matangazo haya unayapata mbashara kabisa kupitia TBC1. Mambo vipi brother?
Safi kwema.
Kwema, unaitwa nani na wewe ni mfanyabiashara hapa?
Mimi ni mfanyabiashara na duka langu linateketea na naitwa Christopher Ule.
Majina yako? Unajihusisha na biashara gani ndani?
Humo nilikuwa biashara mifuko.
Na eneo lako limeteketea.
Lote limeungua.
Wakati moto unatokea, mlikuwa tayari mmeshafunga kwa mujibu wa mashuhuda.
Milango ishafungwa saa 1 humo, mimi nimetoka humo ndani saa 1, milango ishafungwa. Nafika nyumbani buza kufika tu napigiwa simu soko inaungua. Sasa nikajiuliza soko limeungua muda gani? Unafika huku fazi nakuja kuzima moto, walinzi walikuwa ndani wamegoma kufungua milango. Ikabidi sasa mpaka wakati kufuli. Huoni kama hapa ni hujuma? Tangia mama watumbue humu ndani ndio tatizo limaliza. Soko hajawahi kuungua hata siku moja. Aliwatumbua tu ndo kosa. Leo anawatunguzia yani
Sasa pengine wito wako nini ambacho sasa hivi unatazama mbashara kabisa, nini ambacho unaweza ukazungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa? Pole sana.
Mimi mama mwenyewe anaona kinachoendelea hapa. Ndio kama hivi biashara zetu zinaungua, wengine wako majumbani kwao hawajui hata kinachoendelea. Sisi ambao tumefika tumejionea hali halisi. Yaani hizi ni hujuma za hali ya juu. Yaani tangia uliposimamishwa humu ndani ndio kosa lilipoanza. Tunaona kabisa watu wanakamatwa humu ndani mara hivi mara hivi. Yaani kila siku tunaona mambo yeleweke. Leo wameamua kulichoma kabisa soko lenyewe. Maana hili limechomwa sio bure. Tunatoka humu ndani saa 1. Huu moto hamna. Tunafika nyumbani moto unawaka kweli jamani. Hii haki.
Pole sana brother, pole sana. Mtazamaji, ni hisia hizo za wafanyabiashara ambao miongoni mwao wameathirika na tukio hili la moto katika soko hili la Kariakoo. Anazungumza kwamba pengine kuongezwe nguvu kwa ambacho kinaendelea hapa, nguvu iongezeke kwa ajili ya moto huu unazidi kudhibitiwa. Na katika hilo unaona hapa kwenye picha magari yakiwa yanaendelea kufika hapa, gari la zimamoto na uokoaji linaendelea kufika hapa kuhakikisha nguvu inaongezeka kwa ajili ya kudhibiti moto ambao unaonekana unashika kasi. Lakini katika jukumu hili timu nzima, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla naye yuko hapa, amefika mapema kabisa kuhakikisha anatoa ushirikiano kama ambavyo umemsikia hapo mapema kabisa akiwa amefika hapa kuonesha kwamba yeye kama kiongozi lazima hakikishe vyombo vya uokoaji katika eneo hili vinafanya kazi kwa 100% kuweza kuokoa ama kupunguza madhara ambayo tayari yamekwisha tokea kwa moto ambao unaendelea katika soko kuu la Kariakoo hapa Dar es Salaam. Hii ni TBC1, bado tuko hapa tumepiga kambi nikiwa na ushirikiano mzuri kabisa na Hamis Mwege pamoja na Deus Mjata kuhakikisha tunakuletea vizuri kabisa. Mambo vipi?
Safi safi safi.
Uko poa?
Nipo bomba.
Unaitwa nani na pengine ni mfanyabiashara hapa?
Ndio, kwa majina naitwa Isa Hamidu, ni mfanyabiashara mkubwa hapa. Ndio. Kusema kweli tukio limetuumiza sana kama wafanyabiashara, na kama mnavyoona hapa serikali inajitahidi kuzima hapa, ila tukio limeanza toka saa 2, lilianza pole kama mnavyoona, ila kuchelewa kwa kufika hizi fire extinguisher ndio zimechangia hadi moto huu kuwaka na kuzidi.
Pengine duka lako hapa, wewe unajihusisha na biashara gani na labda una ufahamu wowote labda pengine moto nao umekwisha athiri eneo lako?
Mimi ninajua na biashara ni ya kuuza ni huku mashuka kwa huku chini. Ila inauma sana.
Wito wako sasa nini hasa kwa vyombo ambavyo vinahusika na zoezi hili la uzimaji wa moto?
Mimi ningeomba vyombo serikali waongeze vyombo kwa wingi yani ili iweze kusaidia moto kazima sasa haraka.
Sawa sawa. Haya, bado unaendelea kuzungumza na